Wameacha kujishughulisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na badala yake kugeukia kilimo. Hii wanasema ni kutokana na bei duni ya kuuza maziwa yao sokoni. Collins Shitiabayi anatuarifu.
John Mburu ni mkulima tajika katika eneo la Kananachibi, eneo bunge la Kiminini. Alianza na kilimo cha mahindi, lakini hakupata mapato aliyotarajia kutokana na bei ya juu ya pembejeo na bei duni ya zao hilo sokoni. Hakukata tamaa katika masuala ya kilimo, alitia fora katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Alizalisha maziwa kwa wingi na hata wakati mmoja alifanikiwa kuuza ng'ombe wake mmoja shilingi milioni 2. Ufanisi huo ukimpa jina wa ng'ombe. Licha ya kung'ara na wengi kutamani kuwa kama yeye katika sekta ya maziwa, gharama aliyokuwa akitumia ilikuwa nyingi sana kuliko mapato yake.
Sa hizi cotton cake tunanunua shilingi 70. Chenga ya mahindi tunanunua shilingi 40. Hiyo ni mara tano.
Gharama za kusalia katika uga wa uzalishaji maziwa ziliendelea kumponza na kukosa usingizi.
Sasa kwa sababu kwa kila hadi lazima uwe na ng'ombe wa maziwa ambao unakamua, lazima ukuwe na wasichana. Sasa kumaintain wasichana ikakuwa lazima utauza ng'ombe mwingine ndio huyo ng'ombe mwenye umeuza ndiye asimamie heifers ambao hawakamuliwi.
Anasema hajakata tamaa katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na yupo tayari kuendeleza ufugaji huo.
Bei ya maziwa ikienda juu na chakula bei rudi chini, tuta extend tu far.
Ili kusalia katika kilimo, amegura ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na sasa anashamiri katika ufugaji wa nguruwe. Na hapa anaonekana kunawiri.
So wakati ni dispose mang'ombe nikachukua pesa kama 1M nikamodify manyumba za mang'ombe nikatumia kama 500 nikanunua mothers 10.
Ana imani hata poromoka tena, kwani gharama anazotumia kwa nguruwe ni chache na mapato ni pantosha.
Kilo moja net inatubakishia shilingi 400. So ukifanya shilingi 400 by kilo 60, hiyo ni 24,000. Manguruwe yenyewe ile chakula yenye wanakula 12,000.
Na nilipomuuliza iwapo amebadilisha jina lake kutoka wa ng'ombe hadi wa nguruwe, alitabasamu tu. Wakulima na wafugaji sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inawapatia vifaa vya kilimo vya bei nafuu ili kuhakikisha wanaendelea kusalia katika ulingo wa kuzalisha vyakula katika taifa hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.